Naitwa Jamal kutoka J Town TV. Hapa tupo uwanja wa Taifa Lupaso, tukitoka kushuhudia mtanange wa marudiano kati ya Taifa Stars na Congo. Endapo mpaka sasa unavyozungumza mpira umemalizika, Congo wanaongoza kwa bao 2-0. Yaani Tanzania wameweza kuruhusu tena nyavu zao kutikiswa kwa mara mbili, mara pili hii Tanzania wanaweza kupoteza mchezo wa leo. Inalazimu kwamba Tanzania sasa mechi mbili ambazo zinazomkabili ni kushinda tu na si kingine ili kuweza kufuzu michuano ya CAF. Tutakwenda kuhojiana na mashabiki wawili watatu wa Tanzania, watueleze maoni yao hasa ni nini, kipi walichokuwa nakitarajia na kipi ambacho wao wameweza kukiona katika mchezo huu wa leo. Bwana kaka, mambo vipi?
Fresh kama kawa bro.
Bwana, poleni kwanza kwa kupoteza.
Eh. Ah, poleni timu yetu wewe unaijua jinsi ilivyo. Watu umri umeenda bado wanang'ang'ania kucheza mpaka sasa hivi. Kwa ajili gani jamani? Wewe unamtoa mtu mtoto mdogo unamuingiza mtu mzima ambaye mtu ashatoka. Bwana, nikwambie kitu kimoja. Bro, mimi kwanza leo mimi Mkongo bro.
Ha?
Mimi kwanza leo mimi Mkongo bro.
Wewe unasaliti Tanzania yako.
Nani? Mimi sio Tanzania bro, mimi sio Mtanzania bro.
Naisaliti kwa sababu tu imefungwa.
Mimi sio Mtanzania. Babu, tunapigwa nje na ndani. Nje na ndani tena. Mimi siji tena bro.
Hebu tuambie. Uji tena.
Siji tena, mimi Mkongo kwanza leo.
Hebu tuambie kosa ni nini hasa mpaka napelekea kuadhibiwa mara mbili mfululizo ndani na nje?
Nje ndani. Nikwambie kitu kimoja bro.
Kule Kongo ilikuwaje na hapa ikawaje?
Nikwambie kitu kimoja bro. Unajua nikwambie kitu kimoja. Umesikia? Sisi wa Tanzania lakini tunashindwa kujiamini kitu kimoja. Ushansoma? Kujiamini namaanisha vipi unajua bro? Pale kuna watu ambao kuna wengine umri ushaenda. Sijui umenyelewa ninachoongea. Kuna wengine umri tayari ushaenda. Lakini sijui tunaweza tukasema sijui labda uchawi, sijui nini, labda ndumba, labda hivi.
Mbinu.
Hakuna cha mbinu bro. Yaani kuna watu siwezi kukuambia ni nani ambaye mtu kaingizwa pale kipindi cha pili. Lakini ukiangalia umri bro tayari ushaenda. Hakuna chochote unamtoa bro.
Mchezaji gani huyo?
Mimi sitaki nifuatiliwe bro. Mimi mwenyewe brand bro. Wananijua wengine, mimi ni brand. Mimi DJ wake Manifongo Dulla Makabila, lakini mechi ya leo si imetukera. Hatuwezi sisi tukapigwa kama watoto wa kike nje ndani.
Na mabao mawili.
Mabao mawili. Mara kwanza tumepigwa bao moja kwao. Sasa hivi tumekuja kujua mabao mawili.
Lakini ile moja ilikuwa ni kujifunga.
Hata kama kujifunga, kwani kujifunga maana yake ni nini bro? Si goli lile. Hata ukijifunga bro ni goli. Au unasemaje? Au lile lilikataliwa Kongo?
Ni goli.
Okay, nashukuru Mungu. Vipi unajua labda kuna vitu labda wenzetu wanakuwa na vipaka. Labda wenzetu kuna vitu watakuwa wanajipaka. Mimi kwanza leo sio Mtanzania bro.
Sasa unakuwaje unakataa eti unakataa uraia wako kwa sababu ya timu?
Mimi sio Mtanzania bro. Nani? Sio Mtanzania bro. Yaani usinigombanishe na watu brand yangu wewe, mimi DJ wa nani? Wa Manifongo, Dulla Makabila, lakini usinigombanishe na watu. Kuna wengine watu umri ushaenda, sijui kuloga, sijui ndumba, sijui nini. Ukiangalia nikwambie kitu kimoja. Tumepigwa nje ndani. Ndio maana tuulize wenzetu wanatumia nini? Au ndio hiyo mikongo na sisi tupake au eh? Bro, mimi sio Mtanzania kwanza leo.
Inategemea, tunaangalia kabisa ratio ya Kongo na Tanzania ni vitu vili tofauti, na wao wametumia makosa ambayo Tanzania imetengeneza. Na ukiangalia kwa asilimia nyingi Kongo walikuwa wanatawala mchezo kuanzia umeanza mpaka sasa hivi umemalizika, na ndio maana wakaweza kupata mabao mawili. Kwa Tanzania hapa katikati bado kuna shida kwa jinsi ambavyo mimi nimeuona mchezo, katikati kuna shida. Hivyo basi unaweza kutoa ushauri kwa mwalimu kitu gani afanye, ama kwa serikali, maana hii timu inavyocheza inawakilisha nchi, inawakilisha taifa la Tanzania. Unaweza kutoa ushauri kidogo kwa serikali, nini kifanyike
Bro, mimi naweza kukushauri kitu kimoja, umesikia? Naweza ngaongea kitu kimoja, ushasoma. Serikali yetu na mpira saa ina support. Ushanyelewa bro? Serikali yetu na mpira ina support fresh. Lakini ukiangalia serikali yetu, yani kila mtu ana mamlaka yake. Ushasoma, kila mtu ana sehemu yake. Hawezi kumpangia mtu. Saa ile pale ni serikali, lakini hawezi kusema serikali yetu hii sisi hapa itoke hapa ianze kumchagua wewe cheza wewe usicheze. Kocha cha msingi ni kocha wetu tu. Babu, wengine umri umeshaenda kata. Kuna watoto wadogo hapa, hawajabalea hata kidogo matusi.
kabisa?
Kuna watoto wadogo hata mwiko hajavunja, wanachezesha watu wazima. Mimi sio Tanzania kwanza leo bro. Na usinigombanishe. Mimi sio Mtanzania kwanza leo. Tunapigwa nje ndani. Wale zetu wanapaka nini? Eh? Au wanapaka hii mikongo au nini?
Labda Vikongo.
Mikongo. Basi nao wajifunze kupaka mikongo. Basi wapake Vicks.
Bwana huyo.